Leo asubuhi na mapema kabisa, mama yake mzazi mwanasiasa Humphrey Polepole, Anna Mary, amefika katika Mahakama Kuu ya Tanzania masjala ndogo ya Dar es Salaam asubuhi hii ambako inatarajiwa kuanza kusikilizwa kwa maombi ya kesi juu ya kutekwa kwake Humphrey Polepole, mwanasiasa huyu ambaye alikuwa ni balozi nchini Cuba pale akiwakilisha Tanzania. Yes, kama tunavyojua ametekwa toka juzi na mpaka sasa hivi bado hajulikani alipo. Sasa leo kesi yake ndio inaanza tarehe 9 ya mwezi huu Oktoba ndio inaanza kesi yake kusikilizwa. Kwa hiyo mama yake mzazi na Humphrey Polepole ameshafika pale mahakamani kwa ajili ya kusikiliza kesi hiyo, kesi ambayo ilipelekwa na wakili Peter Kibatala kuiomba Mahakama Kuu chini ya hati ya dharura itoe amri ya kwamba Polepole afikishwe mahakamani ama mamlaka husika ziseme yupo wapi. Kwa hivyo familia nzima kuanzia mama mzazi na ndugu wa Humphrey Polepole wameonekana mahakamani leo kwa ajili ya kwenda kusikiliza kesi ya ndugu yao, lakini mama pia anaenda kusikiliza kesi ya mtoto wake. Kama tunavyojua, juzi mama aliweza kuongea na kituo cha BBC na kuzungumza mambo mengi sana ambayo kimsingi ukiyasikiliza lazima mwenyewe utapatwa na ule uchungu ambao mama alikuwa anausikia pale. Alikuwa anazungumza kwa uchungu, lakini pia kuhusiana na sakata zima la mtoto wake, kwa sababu mama alikuwa anaomba kama kweli ametekwa na watu ambao hawajulikani mpaka sasa hivi, basi anaomba mtoto wake arudishwe, lakini pia kama wakimuua, basi anaomba arudishwe hivyo hivyo ili aweze kumzika mtoto wake yeye mwenyewe. Hilo ndio ombi ambalo alilitoa akiwa anahojiwa. Kwa hivyo mpaka sasa hivi hatujui bado kinaendelea nini hapo mahakamani, lakini tutaendelea kukujuza kuanzia mwanzo mpaka mwisho nini ambacho kinaendelea mpaka sasa. Lakini mpaka sasa hivi familia nzima ya Humphrey Polepole imeshafika mahakamani kwa ajili ya kusikiliza maombi hayo ambayo yametolewa na ambayo yaliombwa na wakili Peter Kibatala. Kwa hivyo hilo ndo ambalo limejiri hapo mpaka sasa hivi na ndo ambacho kinachoendelea hapo mahakamani. Yes, hii ni Bongo5 TV. Ni page pekee ambayo inaweza kukupatia wewe taarifa zote za kimichezo, burudani, siasa, lakini na zile zote ambazo zipo ndani ya mipaka ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Basi subscribe pale mjini YouTube, lakini pia tufollow pale Instagram, usiache Facebook pamoja na Twitter. Kote huko tutapatikana kwa jina la Bongo5 TV kwa ajili ya kukuhabarisha zile zote zinazotukia duniani kokote pale, tupo kwa ajili yako. Jina langu ni Kashima Chapo, endelea kutufuatilia Bongo5 TV.